Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Elly Media. Kazi yetu waga ni kuletea yale mainfotainment yote makali ambao wanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni utabonyeza maandishi chini ya video hii yameandikwa subscribe, na hiyo itakwambia kwamba utashajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo una deserve kuzipata utakuwa ukizipata kutokea tenga namba 1 nazungumzia Elly Media. Kama utakuwa na comment yako utaweka comment kwa comment section, tunakujibu muda ule ule, muda huo huo tayari ukishaweka comment yako kama ambavyo imekuwa kawaida yetu. Kabla sijaweza kwenda mbali, niweze kuwashukuru wanangu kutokea 254 Kenya. Kwenye comment section nakuwa nawaona mnasema mnatupenda na mnapenda zile kazi zetu the way ambavyo tumekuwa tukikuhabarisha from January to December, Monday to Sunday. Asa moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Malaika Cute, lakini pia na mtu mzima Rajabu Abdulkarim, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kila mmoja anafahamu kabisa kwamba ndoa waga ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na pale inapokuwa umetokea muunganiko wa mwanaume na mwanamke kwenda kuishi pamoja, hiyo ndio kitu ambacho tumekuwa tukikiita ndoa. Sasa this time around tunazo taarifa njema kuhusiana na ndoa ya mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW, wengi tukimfahamu kama Rajabu Abdulkahari kwa majina ambayo alipewa na wazazi pale alipozaliwa Machi 5 ya mwaka 1994, lakini alivyoanza kutafuta ugali alianza kutafuta ugali na kujiita Harmonize. Namzungumzia moja kati ya kijana ambaye aliwahi kujiunga na record label ya WCB Wasafi kwa maana ya Wasafi Classic Baby ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Sasa this time around mtu mzima Jeshi Tembo anaweza kwenda mbali na kuonekana katika picha ya pamoja pamoja na Malaika Cute. Watu wengi wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea kati ya Malaika pamoja na Harmonize. Wanajiuliza je, hii ni music video inakuja kati ya Malaika pamoja na Harmonize, kwa sababu kuna picha ambayo inasambaa tayari katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide pamoja na Malaika wakiwa wamevalia nguo fulani hivi za harusi. Na kama itakuwa ni kweli ni harusi ya pamoja, basi itakuwa ni ajabu kubwa kabisa kutokana na kwamba wote hawa tayari ni watu ambao walishawahi kufunga ndoa hapo awali, japo kwa Waislamu tayari sheria zinaruhusu kuweza kuoa wanawake hadi wanne, lakini tunafahamu kabisa mwaka 2019 mtu mzima Harmonize alifunga ndoa na mwanadada Sarah Michelet all the way from Italy. Ni ndoa ambayo ilikuwa ya kiasili huko nchini Italy na ni moja kati ya ndoa ambayo iliweza kwenda poa kabisa kwa upande wa Harmonize kutokana na kwamba ni watu ambao waliweza kushare vitu vingi akiwa na Sarah Michelet hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Lakini as you know, ndoa hiyo iliweza kuvunjika mapema mwaka 2020. Sasa kwa upande pia wa mtu mzima Malaika Cute, kama itakuwa kweli ni ndoa ya kweli, hii itakuwa si ndoa yake ya kwanza. As you know kwamba aliwahi kufunga ndoa na mtu mzima Ricardo Momo, moja kati ya kaka wa damu wa msanii Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipalikiwa na wazazi, lakini anatafuta ugali kama Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Sasa this time around kama atakuwa amefunga ndoa, hii itakuwa ni mara yake ya pili kutokana kwamba aliwahi kufunga ndoa na mtangazaji wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM ambaye anafahamika kama Ricardo Momo all the way from 245 Bongo Tanzania. So let us wait and see. Nimejaribu kupita katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo kuona kama ameweza kupost picha hiyo ambayo inazidi kusambaa katika mitandao ya kijamii. Nimekuta hajapost chochote, lakini pia vile vile kwa upande wa Malaika hajapost chochote, lakini picha ambayo inasambaa kwa kasi. Pengine let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen kuwahusu wawili hawa. Pengine kuna taarifa mpya ambayo itaweza ku happen, pengine kuna details mpya tutaweza kuzipata kutoka kwa watu hao ambao wanazidi ku make headline na kutrend katika mitandao ya kijamii. I got to know, I got no more to say, but all I can say, I say thank you for each and everything. Kama una maoni yako, utandropishia maoni yako kwa comment section. Don't get it twisted. Elly Media si ndio watu ambao tumekuwa tukiunlock hizo infotainment zote kale ambazo na deserve kuzipata from.
From January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. I got no more to say na sign out, boom shakalaka.